Studioni nao wageni wangu watatu ambao ni Michael Kuria, Kennedy Otieno, jezi lile jeusi na Josa Wandera ambaye niko naye sako kwa bako. Pengine tuanze naye Josa, mchezo huu hapa nchini ukoje? Viwango vya mchezo vikoje?
Kiwango kimeimarika ukilinganisha na pale nyumbani, ila bado tunafaa tuende mbele zaidi. Na ndio sasa hivi association inafanya kushughulika zaidi sana na wale watoto wachanga miaka 8, 10, ndio waanze wakiwa bado wachanga. Kama sisi tulianza na miaka 18, so inakuwa shida kidogo.
Kwa shida kidogo.
Yeah.
Lakini umeshiriki katika michezo mataji mangapi pengine, mashindano gani pengine?
Kwenye kimataifa nimeshiriki kwenye All Africa Games ya yenye ilikuwa Brazzaville, Congo. Alafu kisha pia nimeenda Ufaransa mwezi mmoja na nusu kwenye training. Yeah.
Kwa hivyo sasa unafaa kustaafu sasa.
Bado kustaafu bado.
Kennedy Otieno, unasema kwamba katika utangulizi ulisema kwamba ulianzia nyumbani kule.
Ndivyo.
Ilikuwa ni Kitale.
Kitale.
Je, miundo misingi ikoje? Structures, infrastructure, miundo misingi ikoje kule nyumbani?
Nyumbani kuko sawa, manake pale katika kile kumbi watu wengi wanafahamu mchezo huu. Ndipo maana mimi niliweza kudevelop ile interest ya kutaka kuendelea kucheza. Lakini tukiendelea zaidi kwa mapana nchini kote ni mahali pachache ambapo mchezo huu unachezwa. Ukilinganisha katika bonde la Ufa, mkoa wa Magharibi, Nyanza kidogo, Nairobi kwa sana na kisha Mombasa.
Inaonekana mambo mengi yako Nairobi sana, lakini kuna serikali ya ugatuzi.
Ndio. Ndio.
Pengine ni yapi ya ujumbe pengine kwa magavana ambao leo wamekusanyika katika kaunti ya Nyeri? Sijui ujumbe wako ni upi? Je, ni yapi ambayo tunafaa kutilia maanani? Maanake kuna serikali za ugatuzi na pia kuna fedha, kuna wizara za michezo kule.
Ndio. Lakini kwa nini wazo wangu ni kwamba msisitizo usiwekwe katika michezo mingine, haswa mchezo wa kabumbu, mchezo wa basketball. Ndio, kuna michezo mingine kama tenisi ya meza ambapo watu wako na talanta wanaweza kuza, lakini unapata ufadhili unakuwa ule wa nadra sana. Ndivyo. Sasa ningependa kuwahimiza magavana wasisitize pia kwa michezo yote, pate chess, table tennis, scrabble, watu wote wacheze. Ndio.
Michael Kuria, wewe ni refa, wewe ni mwandalizi wa michuano katika shirikisho. Unakuangalia naona wewe ni teenager bana. Ulihitimu hadi kwa refa lini?
Kuhitimu kwangu kuwa refa nilihitimu mwaka uliopita ulipoanza. Matokeo yangu niliyapata mwezi wa 6. Hapo ndipo niliweza kupata niliweza kuhitimu kiwango hicho cha kuwa refa. Ama kuhusiana na kuwa mkufunzi niliweza kufanya mtihani na kuweza kuenda katika chuo kikuu cha University of Leipzig in Germany. Hapo ndipo niliweza kufanya maandalizi na kuweza kupitia masomo haya kuweza kuwa kocha.
Hivi sasa vile ni refa inaashiria nini? Kwamba wewe sasa huchezi tena, kazi yako sasa ni kuanza kutilia maanani talanta zinazochipuka ama vipi?
Nitacheza bado, italingana wakati uamuzi wangu utakuwa vipi, sababu bado mie ni mchezaji, mie ni mkufunzi na bado mie ni refa. Kwa hivyo kwa vile vile pia bado nahusika na mambo ya kupanga ratiba katika association. Kwa hivyo muda mmoja nitakuwa nafanya jambo fulani, pengine nikiwa refa kwa muda huo siwezi kuwa mchezaji ama siwezi kuwa kocha, lakini nikiweza maybe nikiachana na refa kwa muda huo naweza fanya jambo lingine.
Kuria, mvaa kiatu anajua panapobana.
Ni kweli.
Wewe umecheza, bado wacheza, wewe ni refa, wewe ni kama administrator, maana ni mmoja wa wasimamizi. Changamoto ni zipi katika usimamizi wa mchezo huu wa tennis? Table tennis.
Changamoto tunazo kadhaa ambazo tunaweza kupitia. Kwa mfano utapata katika vituo ambavyo tunavyo na clubs ambazo tunazo katika mahali tofauti na mikoa tofauti tofauti, kama vile Kennedy ameweza kutuonesha. Utapata kwamba hatuna meza mingi katika nchi yetu na hatuna mahali pengi ambapo utapata watu wanaweza kucheza, kwa sababu ukiangalia katika mtandao na katika website yetu utapata kuna watu wengi sana wanauliza naweza kucheza wapi mchezo huu, na wengine hauna mahali karibu ambapo utaweza kuambia jioni unaweza enda kucheza katika mahali hapa. Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo napitia kwa sasa.
Kennedy, pengine siku za usoni, bila shaka najua mmetangamana na shirikisho, kina Kuria, kina Andrew Mdiba ambaye ndiye mwenyekiti.
Ndio. Ndio.
Miaka ya usoni uonaje mchezo huu? Kwamba utafifia ama itakuwaje?
No. Naona ukiendelea kwa kasi na unaendelea kukua. Manake association imeweka mikakati mwafaka Kuonekana kwamba mchezo unaanzia mashinani, unaanzia kwa wale wadogo. Kisha wale wadogo wakipata kuelewa, ndipo wengine watapata kufahamiana nao. Wakati huu pia wazazi wanaruhusu watoto wao waende wakacheze. Hapo awali ilikuwa hata mimi nikicheza nilikuwa naambiwa mchezo unaweza cheza peke yake pengine ni mchezo wa kabumbu.
Au utakupeleka mahali, hakuna fedha.
Ndio hautakusaidia. Lakini ilifika mahali sasa shuleni, chuo kikuu, shule ya upili, na mzazi anaambiwa asilipe karo. Manake najiweza katika mchezo.
Josiah Wandera, wewe ni mwanafunzi, nafikiria ndio last born hapo kwa hii meza. Wewe ndio mwanafunzi.
Namzidi Michael, namzidi Michael miaka, namzidi Michael.
Mzidi Michael. Ah, itabidi nionyeshe kitambulisho bwana. Sasa wewe wapata muda wa mazoezi saa ngapi, na pia kuhakikisha kwamba angalau pale chuoni wahakikisha kwamba mchezo huu pia umepanuka pale chuoni?
Pale chuo pia tunafaa kucheza, manake kuna michezo ya university. Kama Disemba mwaka uliopita tulishiriki kwenye East Africa University Games ambayo chuo yangu ilifika kwenye finali, ingawaje tulipoteza mechi hiyo kwenye finali.
Una bahati hukucheza, hamkucheza na chuo.
Ila katika kubalance mchezo na masomo inabidi tu kujitahidi na mwenyewe ku create time. Manake unapata unatoka chuo, unaenda chuo saa 3 asubuhi, unatoka saa 11 jioni.
Kweli,
Hiyo saa 11 itabidi ukimbie zoezi mpaka saa 1 kisha ndio uende nyumbani.
na una vitabu tena.
Na kuna vitabu. Lakini ila katika long holidays inakuwa rahisi afadhali.
Kauli ya mwisho, parting shot pengine, maanake namba muda umetupa kisogo.
Au
Unahimiza pengine sponsors, unajua ndio kuomba watu husema tu naomba, naomba, omba.
sponsors. Sponsors wale wenye sana sana wana interest kwa sports pia washughulikie table tennis sana.
Naam.
Manake kuna talent huko nje, kuna talent waje watembee, kuna clubs nyingi, City Stadium iko pale, kuna MOW, kuna St. Teresa's. Waje watembee, watapata watoto wadogo wale waona talent wawasaidie.
Kuria, kauli ya mwisho?
Kwangu mimi kwanza ndaanza kuwashukuru wa serikali ya ugatuzi ya Nairobi kwa vile waliweza kununua meza 40 ambazo zitasambazwa katika shule tofauti tofauti na katika halls tofauti tofauti katika Nairobi, na also kuwapongeza wale ambao wanaweza kuungana nao mikono na kuweza kufanya miradi tofauti tofauti sana sana katika watoto wachanga kuweza kuendeleza mchezo huu wetu.
Tena iliyo tena. Funga udhia bana.
La mwisho tu ni kwamba shukurani kwa kitengo hichi cha Zilizala kutualika, na tunahimiza pia watu wengi ambao hawajaufahamu mchezo huu, tunaweza wacha anwani zetu ili mkaweza kutafuta kupitia website ya Kenya Table Tennis Association, tukapata kufahamiana zaidi.
Asante sana. Twende kazi. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, nakushukuru kwa kunazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Inkatai Hassan Jumaa. Kesho pia ni siku.